Stori za kikachero kutoka Morocco kupitia agent wa Wydad Adnan Dala.
Kachero wa kimataifa.
Yeye ana engineer deal la Mzize kutakwa na Wydad. Kuna ofa ifuatayo imetumwa Yanga upya jana.
Hawachoki.
Sawa?
Jana tena. Acha bwana.
Jana Jumanne Septemba 3, 2024.
Inasemaje hiyo tena?
Kama ifuatavyo. Watatoa dola 400,000 za Kimarekani mara moja kwanza pap, ambazo hizo ni sawa na bilioni 1 na milioni 87 za Kitanzania.
Yeah.
Kwamba hii tunawapa kwanza wakati mtatudai nyingine. Hii chukueni tupeni Mzize.
Bilioni ngapi inakuwa?
Bilioni 1 na milioni 87 za Kitanzania.
Hiyo wanasema up front.
Upfront payment. Mosi hiyo. Mbili, wamesisitiza pre-season camp ya Yanga itakuwa Morocco safari hii kwa gharama zote za Wydad. Hiyo mbili.
Ile mwanzo ilikuwa ticket utajigharamia.
Hii sasa wamesema kabisa mzigo mzima. Tatu, wamesema Wydad watacheza na Yanga kwenye siku ya wananchi. Hiyo naisisitiza tena, waliisema. Lakini wamevunja vunja bonus nyinginezo kwa Mzize akikubali kwenda Wydad. Wamesema mchezaji akifunga magoli 15 atapata dola 50,000 za Kimarekani
Yaani unajua waziri kumfuruga namna hii.
ambazo ni sawa na milioni 135 za Kitanzania.
Hiyo bonus.
Hiyo ni kwa mchezaji.
Mzize akiweka tu kamba 15 Wydad akiwepo pap bonus yake. Wameendelea wamesema kama mchezaji atacheza michezo 15 akiwa ameanza kwenye wastani wa kucheza dakika 60 kila mchezo, kitendo cha kucheza tu atapokea pia dola 50,000 za Kimarekani sawa na milioni 135 za Kitanzania. Wameivunja tena ofa yao. Wamesema Wydad ikishinda kombe la ligi kuu ya Morocco, Mzize atapata dola za Kimarekani 30,000. Hizi ni sawa na milioni 81 za Kitanzania.
Mbona kama sifa hivi?
Wydad wakishinda kombe la shirikisho la ndani ya Morocco, dola 50,000 kwa Mzize sawa na milioni 135 point za Kitanzania. Bonus yao nyingine imesema mchezaji akifunga magoli mawili kwenye kombe la dunia ya ngazi ya club atapata dola 60,000 Clement Mzize.
Ambayo ni mwakani hiyo.
Sawa na milioni 163 point za Kitanzania.
Huyo wameishia hapo.
Wameishia hapo kwenye ofa yao ya jana.
Nyie mnajua ni vitu vingine nyinyi kaa tunavichukulia rahisi rahisi.
And
Huyo little baby huyo engineer hana. Huyo little baby inside. Huyo jamani engineer Hersi huyo little baby na wewe basi uwe naye hata kidogo.
Sasa taarifa ni kwamba wanavyoendelea kupush, kinachowachanganya Wydad ni kwamba Yanga hajawajibu bado kwenye hiyo ofa ya jana.
Jamani.
So ampigie nani engineer simu.
Kiungo mkongo huyo little baby wewe huna.
Tunu namalizia.
Bado hujamaliza na ofa.
Wydad wamesema watampa nafasi ya kuwa anacheza muda mwingi kwenye timu, na wakimpata Mzize wataandaa mapokezi airport kwa ajili ya kumchukua Mzize kumpeleka makao makuu ya club.
Hiyo naijua.
Nyinyi unajua hizi vitu sasa.
I'm serious, unajua.
Hizi vitu sasa masiara masiara.
Na mashabiki wanaandaa wimbo kwa ajili ya Mzize Clement Morocco.
of course ni mashabiki bora Afrika, lakini tukumbuke pia Wydad wana nafasi, bado wana nafasi ya kusajili.
Yeah.
Yeah.
Basi katikati ngoja tutarudi.